Masanja Television, we do gospel.
Ya, kama nilivyokuambia tupo live kabisa kutokea Tabata Segerea kwenye tamasha kubwa la Mega Mkate 2019 ambalo limeandaliwa na Praise Power pamoja na kanisa la Gospel Power Community Church GPCC. Tupo na moja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri siku zote. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yesu asifiwe sana.
Amina, za uzima.
Aise, nzuri sana.
Za kimya cha muda mrefu.
Tupo tukiwa kimya Dar es Salaam, tuko live mikoani.
Nimeongea na Aniset, amesema chemistry yenu kubwa inasababisha watu waone kama ni mapacha hivi. Ni kweli hicho kitu ambacho amekizungumzia kinaendelea kwa watu kuwafananisha nyewe wawili?
Yaani mpaka hivi kuna watu wanaamini mimi na yeye tumezaliwa tumbo moja, lakini ukweli uliopo ni mapacha ya kihuduma, na hatukutaka kuwa hivyo, ila ni Mungu mwenyewe aliamua kutuunganisha, kwa sababu ili jambo limetokea kwa watu likatufikia. Mapacha, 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 hatukujiita, kwa hiyo tuliitwa mapacha. Tukaona basi ni jambo zuri, na ndio mpaka leo tuko hivyo.
Sawa. Kazi zenu zinaendelea kufanya vizuri sana. Yaani kila siku itwapo leo zinazidi kupanda kwenye peak ya nyimbo za Injili hapa Tanzania. Na mmewezaje kumaintain hicho kitu hadi leo?
Mambo ya Mungu bana huwa ni ya Mungu. Hatuna juhudi kubwa wala hatuna nguvu kubwa tunayoitumia isipokuwa tu ni Mungu tu. Kikubwa ni maombi tu. Unapoomba Mungu naye anakufunika. Kwa hiyo mambo ya Mungu huwa yanalindwa na maombi. Yeah.
Watu wanazungumza maneno huko mtaani ambayo yanaendelea kusikika na wengine wakiamini katika hayo, lakini kwa sababu leo upo, nataka wajibu kinagaubaga ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenu. Watu wanazungumzia mziki wenu na katika kubahatisha wanasema Aniset na Kasaki nyimbo zao zile wamezibahatisha, ndio maana zina trend hadi leo na wamekaa kimya cha muda mrefu kwa sababu wanashindwa kurudi tena kwenye mziki. Unazungumziaje kuhusiana na hili?
Mambo ya Mungu yana miko yake, yana utaratibu wake. Daudi akauliza, Bwana, watu hawa niwapandie? Kwa hiyo huwa hatuleti nyimbo kwa sababu nyimbo zipo. Tunaleta nyimbo kwa sababu wakati umefika kuleta nyimbo. Na kama wanafikiri tumebahatisha, wasubiri tukirudi ndio waseme kwamba tumebahatisha. Na tunakuja, hatuko mbali. Mwaka huu kabla hujaisha album itakuwa imekamilika. Kwa hiyo hatujabahatisha kwa sababu mimi nasema kitu kimoja. Nikitaka kurudi narudi kule nyuma kwa baba, baba niendeje? Basi kwa sababu yeye aliyenipa wimbo wa kwanza atanipa wa pili kuwaletea watu wake.
Waimbaji wamebadilisha system ya utoaji wa nyimbo. Sasa hivi wanatoa nyimbo kwa kutumia single, wanatoa nyimbo baada ya nyimbo. Kwa nini nyinyi mnaendelea na mfumo wa kutoa album na album?
Hata wale wanaotoa single watarudi kwenye album.
Kwa nini unasema maneno hayo?
Ipo siku.
Kwa nini unasema maneno hayo?
Muziki wa Injili ni mbali sana na muziki mwingine wa upande wa pili. Kwa hiyo hata hawa wanaotoa single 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 kuna siku atarudi. Kwa sababu album ina heshima yake. Hata wale wa upande wa pili wanasemaga yani kama huna album hauna heshima. Kwa hiyo wenyewe anatoa alafu anaunganisha anatoa album. Kwa album ina heshima kubwa kuliko wimbo mmoja.
Unafikiri sababu ya kutoa nyimbo moja moja ni sababu za kibiashara na sio kihuduma?
Wakati mwingine pia gharama za kushuti nyimbo zimekuwa kubwa, muziki umebadilika kama mnavyoona. Ukitaka kutoa video lazima utoe video kubwa nzuri ambayo inaweza ikachezwa kwenye kituo chochote watu wakaangaa kafurahi. Kwa sababu tunamwimbia Mungu aliye hai, lazima vitu viwe vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine nyimbo moja inagharimu labda milioni 5, milioni 4, 2 kulingana na uwezo wa mtu, milioni 1. Na kati hizo nyuma kidogo huko mtu kana milioni 2 unashuti karibu mkono kanaisha. Kwa hiyo nafikiri sababu nyingine ya kutoa wimbo mmoja ni hiyo. Ya kwa ajili
Kwa sababu ya kuinvest sana katika nyimbo moja na ikawa bora zaidi.
ya.
Kwa kuinvest katika album unafikiri inapunguza ubora kwa sababu pesa nyingi zinagawanyika katika nyimbo tofauti?
Ubora kazi unapungua.
Kweli?
Unakuta nguo ile ile. Unashangaa nguo moja imeonekana kwenye nyimbo zote 10. Kwa hiyo kuna vitu, kuna ubora unapungua kwa kweli.
Kwa nyewe mmejipanga katika kudhibitisha kwamba ubora ule ule wa nyimbo moja uendelee kuwepo kwenye album.
Ndiyo.
Kwa tutegemee mazuri kutokea kwenu.
Kabisa kabisa.
Kweli kabisa.
Bila shaka.
Sio kurudia rudia nguo kwenye.
Yaani bila shaka watu wategemee kitu kizuri. Nyimbo zote nguo safi.
Hongereni sana, mpo smart sana.
Asante.
Asante sana. Mungu awabariki.
Masanja Television, we do gospel.